Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi ya Harmonize bwana, kupitia interview ambayo aliifanya pale double XL, double nini?
Yep. XL.
Double XL right? Au XXL right? Ya, aliweza kuzungumza mambo mengi sana by the way katika maandalizi ya kuelekea siku ya leo, siku ya tarehe 5, siku ambapo atakuwa anaamsha dude Tabata shule pale katika uwanja wa Tabata shule kutakuwa na ile kitu ambayo inaitwa Afro East Carnival, au sio?
Sawa. Siku ya leo. Okay. Sawa. Sawa.
Ya maandalizi kila kitu yako shwari. Jana tuweza kuona bwana tayari ukumbi ile stage imeshakamilika.
Stage. Na nakwambia ni stage ya maajabu ambayo haijawahi kutokea. Ni kubwa kuliko maelezo nakwambia.
Ni kubwa kuliko maelezo.
Tayari sana.
Sasa bwana, katika kile kipindi alizungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho tunataka tukusogezee ni pale aliposema kwamba Kiingereza cha Sarah hakikuwa kizuri sana kama cha mpenzi wangu wa sasa.
Okay.
Ndo kitu ambacho kimekuja hapa, watu wengi wakaanza kukidiskasi. Na by the way hicho kitu toka Sarah yupo Harmonize alikuwa anakizungumza kwamba bwana yeye binafsi pale alipo yeye Kiingereza ni changamoto kwa sababu anajua sana Kiitaliano, au sio?
Yupo na Harmonize. Okay. Kiingereza changamoto. Sawa. Kiitaliano.
Ya kuliko Kiingereza, lakini huyu
Yeye ni kidhungu mwanzo mwisho. Si cha kubahatisha.
Kizungu mwanzo mwisho.
Yaani anaongea yeye ni mzungu. Kwa hiyo watu wamekuja kuhisi labda Harmonize ni kama vile alikuwa muelewi sana, lakini toka zamani sema tu ni watu.
Wengine wanasema kwamba kama huyu hapa anasema kwamba kweli mwanaume akisha kuchoka bwana na kuchukulia kwamba kweli mwanaume akikuchoka anakuchagulia sababu tu ili uonekane wewe ni mbaya.
Kwa maana yake Harmonize kusema hivyo, inaonekana pia kwamba ameshamchoka Sarah. Lakini hapana, ni kweli alikuwa kwa sababu sio mara ya kwanza kuelezea kosa la Kiingereza chake na yeye kilikuwa ni cha kawaida, sio Kiingereza ni kile anaweza kuongea frequent. Sio kila mweupe anajua Kiingereza jamani. Kuna wengine hawajui kabisa hata kidogo.
Sasa kwamba tofautisha Briana na Sarah simple. Sarah ni from Italy na huyo mwingine sijui ni wa wapi. Alafu Wataliano wengi wana mawe hatari na English kwao si sana kama kwa walivyo watu kutoka Turkish au Wahindi etc. Kiingereza kwao si vile sana but wanaongea na hera.
Pesa ndio kila kitu.
Waongeagi sana.
Huyu hapa anatokea Australia, huyu mwanamke wake huyu.
Okay.
Kwa hiyo yeye ni Australia. Kwa hiyo yeye enda kizungu wanaongea bado lugha na yenyewe ya kwao kule, Kiingereza.
Sasa kwamba wacha kudanganya watu wewe, si Waitaliano wote wana mawe. Kwa sababu kwamba sawa, sijakataa, ila pesa wanazo. Hata wazungu wa Afrika sio wote wenye pesa, ila wakija nchi za kwetu wanazo, ila kwao ni maskini. Anasema kama Watanzania tu, mkitoka mjini kwenda vijijini kwenu unaonekana pia mna pesa.
Okay. Kwamba wamekuja mjini. Wanaamini kwamba utawezaje kuishi Dar kama una pesa. Kumbe hapana, unakuta mtu wa kijijini ana pesa kuliko yule mtu ambaye anaishi Dar es Salaam.
Sasa kwamba cha Sarah kilikuwa kinaongelewa kwenye ulimi. Sasa ndugu yangu Makonde, ilikuwa sio rahisi kukishika, kukisikia.
Ukisikia?
Umejia saa kwamba kwani Sarah alikuwaga anaongea? Mbona kama sijashuhudiaga sauti yake ya Sarah? Anasema kwenye voice note yake ni hakiki hicho Kiingereza chake. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Kiingereza ndo hela. Kiingereza ndo hela. Huyo vipi? Sarah ndo kakupusti ukafika mpaka hapo ulipo. Ukumbuke kwamba ukumbuke alokufanyia nyauba wewe na kifua chako kama kangaro. Anasema kama Kiingereza hela, mwambie akiuze ule mbavu kubwa. Hao ni team Sarah eh?
Mashabiki ambao kwamba inaonekana Harmonize hana shukrani kwamba kumbuka alikusaidia ni nini. Kwa hiyo unaposema kwamba alikuwa Kiingereza chake kilikuwa hakiko vizuri, unakosea.
Sasa kwamba kila nikikumbuka oya party today, oya party today. I wanna show I wanna show them attitude. Agodai mabebe uwi na kufa ganzi mimi. Kwa sababu kwamba mbona watuchosha wakati wanaoana, kwamba wakati waona hata Sarah alikuwa kamzidi umri Harmonize. Anasema kwamba ona kisukusuku nyanya imeshuka, yani kachoka, plus alikuwa Mtaliano kama Tanasha, so kizungu limi haukuwa wateleza poa, ila Tanasha wetu yuko sawa. Huyo ana maana gani?
Sijaelewa.
Kisukusuku naelewa maana yake.
Kisukusuku sijui labda
Kisukusuku nyama.
Una kisukusuku nyama.
Kwa sababu kwamba jamani, huyu Makonde kwamba huyu Makonde hichi anachokiongea sasa hivi ana uhakika kwamba ni Kiingereza chenyewe. Harmonize, hebu tuache bwana.
Kwamba labda sio kidogo hadi kuuliza hilo swali ni kwamba inaonekana mwamba Kiingereza yuko vizuri sana. Kwa hiyo kwamba inaonekana toka umempata huyu mwanamke Kiingereza chako Harmonize kimeimarika. Na ikabidi aseme kwamba unajua nilipokuwa na Sarah Kiingereza tulikuwa tunaongea lakini kidogo sana, kwa sababu yeye mwenyewe Kiingereza kinamshinda. Kwa hata mimi nilikuwa nikiona alikuwa Harmonize hata akiongea kitu fulani sana najua kwamba ndo amepatia, kumbe sio.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Watanzania hebu tuache uchonganishi. Sa kwani uongo jamani? Sarah kwao ni Italy na Kiingereza wapi na wapi? Kwa sababu kwamba muuliza aliyemfunza Kiingereza ni nani? Shukurani ya punda ni mateke. Pumbavu mmoja huyo.
Kwa kafundisha na Sarah.
Hamna.
Sio walimu wa Wasafi.
Hapo watu walikuwa wanajifundisha eti.
Wote hapo hakuwepo Mtabe. Labda walimu wale walimu wa Wasafi nini vitu kama vile wanaosema kwamba Wasafi ukienda pale lazima utafute mwalimu wa kufundisha lugha.
Kwa sababu kwamba ni kweli yeye alikuwa ni mwongeaji mzuri wa Kiitaliano, Kiingereza kilikuwa ni cha kawaida sana, kama Briana ambaye Kiingereza ndo lugha yake kuu.
Okay. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi Kiingereza kidogo frequent ile Harmonize anatiririka na mpenzi wake Biliana Bilinanga.
Kwa sababu kwamba nafikiri Harmonize amepata wa kuelewana naye kwa Kiingereza chake. Yeye alikuwa anashinda sana, alikuwa ana shida sana kukielewa cha Sarah Kiingereza cha Gonawana. Anasema kwamba zombio. Mwingine anasema kwamba mkishaga waacha mnaanza kuwaponda. Ulivyokuwa naye mbona ukuago no, unaona hayo yote shenzi wewe.
Harmonize jeshi kawaida.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.